Okay, mambo vipi mdau na mtazamaji wa Sam Shop Zone? Sasa katika video zilizotangulia kupita nimeweza kuelezea namna gani ambavyo unaweza kununua bidhaa kutoka China, na nimeweza kuelezea namna gani unaweza kununua bidhaa kutoka China kupitia AliExpress, ambapo kule unaweza kununua bidhaa moja moja. Sasa katika video pia iliyotangulia kwa siku ya leo nimeweza kuelezea namna gani application tofauti tofauti ambazo unaweza kutumia kuweza kununua bidhaa kutoka China, na nimeweza kuelezea pia kupitia Amazon na nuni.com ambao unaweza kununua bidhaa kutoka Marekani pamoja na Dubai. Sasa hii leo nakwenda kukuonyesha application ambayo unaweza ukatumia kuweza kununua bidhaa kutoka China, lakini kwa intentions za kibiashara ambazo wewe utanunua moja kwa moja kutoka kwa wafanyabiashara, kwa maana ya watengenezaji wa bidhaa hizo, ikufikie wewe na uweze kuuza kwenye mazingira yako wewe ulipo. Kama unauza kwa bei ya jumla, kama unauza kwa bei ya rejareja, ni wewe sasa kulingana na intentions za biashara yako. Sasa kitu cha kwanza utakachokitakiwa kukifanya, utaingia kwenye Play Store, uta download application ya alibaba.com. Utaandika Alibaba kisha utaweza kuinstall. Sasa mimi nimesha install application hii tayari ninayo. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi nitaweza kuingia kwenye application hii. Sasa ukishaingia kwenye application hii, kitu cha kwanza, kama wewe ndo mara ya kwanza unaingia, itakutaka uweze kuingiza email yako na kuweza kuregister. Utaingiza email kisha utaweza kuweka majina yako. Okay, na taarifa nyingine ndogo ndogo utaweza kujaza pale. Sasa baada ya hapo itaweza kufunguka ikiwa inaonekana kwa namna hii. Ukiwa tayari umekwisha register, itaweza kuwa inaonekana kwa namna hii. Utaona bidhaa mbalimbali ambazo zinaonekana hapo. Sasa kitu cha msingi unachotakiwa ukifanya kabla ya kuweza kununua bidhaa, kuna vitu vya msingi unatakiwa kuvizingatia. Kwanza, inatakiwa uangalie bei ya bidhaa. Angalia bei ya bidhaa, material iliyotengeneza hiyo bidhaa, ili uweze kuijua hiyo bidhaa kiundani. Kwa sababu hapa unaweza kuwasiliana supplier akakwambia, anaweza kueleza kabisa kwamba bidhaa hii imetengenezwa kwa material hii. Kwa mfano kama ni nguo atakwambia hii imetengenezwa, imeweza kutengenezwa kwa nini? Imeweza kutengenezwa kwa material fulani, kama ni cotton, kama ni nini. Then pia inatakiwa kwanza usome pia description ya hiyo bidhaa, ili uweze kuielewa vizuri zaidi. Maana watu wengi wamekuwa wakinunua bidhaa hasa kupitia application ya AliExpress. Nimepokea malalamiko, watu wanasema wamenunua bidhaa imekuwa tofauti na walivyokuwa wanatarajia, lakini kiufupi ukiweza kuangalia kwenye description ilivyo ndivyo bidhaa alivyoipokea. Kwa hiyo kitu alichokikosea ni kwamba hakuweza kusoma description, kuweza kujua ile bidhaa features zake na nini, kitu gani kinapelea kwenye ile bidhaa. Okay? Sasa kitu cha pili inatakiwa uanze kuangalia pia masuala ya usafirishaji. Utasafirishaje bidhaa yako kuweza kutoka China kuweza kukufikia kwako wewe ulipo. Hapa supplier atakachokifanya yeye atakupa gharama zake za bidhaa pamoja na gharama za kusafirisha bidhaa kutoka kwake kwenye kuweza kutoka kwenye factory yake mpaka kwenye ofisi za kampuni ya usafirishaji ambayo itakusafirishia wewe bidhaa zako. Okay? Kuna makampuni mengi ya usafirishaji na ni wewe utachagua kwamba utasafirisha kupitia mfumo gani, kama utasafirisha kupitia anga, kama unasafirisha kupitia baharini. Mfumo wa kusafirisha kupitia anga unawaisha sana tu, ni kwa haraka. Bidhaa kutoka China kufika Tanzania inachukua almost siku 3, lakini kwa kupitia meli inatumia almost hadi siku 30 na zaidi. Lakini pia tofauti yake nyingine ni kwamba kupitia anga bidhaa zinakuwa na gharama kubwa kwa sababu wanachaji kwa kilogram, na kila kilo moja inaanzia almost $23 na kuendelea. Lakini kwa baharini wanatumia CBM kwa maana ya cubic meter, ambapo kila cubic meter moja huwa zinatofautiana kulingana na kampuni, lakini huwa zinaanzia US dollar 300 hadi US dollar 600 na kitu huko.
Okay, sasa unapokuwa umefika hapa, kitu cha kwanza unapoingia usichagulie kwenye products hapa, ingia kwenye manufacturers. Hapa kwenye manufacturers ina maana unakwenda kukutana na masupplier wenyewe, wale watengenezaji wa bidhaa. Sasa kitu utakachokifanya, okay, let's say labda unataka kununua, tuchukulie mfano unataka kununua hizi nguo za mitumba hizi, labda ni nguo, ni viatu, sawa, bidhaa za mtumba. Okay, utakuja hapa utaweza kuangalia, kwa mfano umependa hii hapa, naona magunia haya, utaweza kuangalia viatu viko wapi, kama ni viatu utaweza kuangalia kama ni nguo. Okay, baada ya hapo let's say umependa bidhaa hii hapa. Hili ni gunia, ni magunia haya, nadhani yana viatu haya. Okay, sasa utakachokifanya, kwa sababu umependa hii, utatakiwa kuuliza taarifa muhimu za hii bidhaa. Ili kuuliza hayo yote na nini, utaingia kwenye chat now ili uweze kuchat na yule supplier. Okay, let's say mimi hapa niliweza kuchat naye kidogo, aliweza kunitumia baadhi ya details. Ngoja nitumie supplier ambaye niliweza kuchat naye akanipa detail nyingi sana hapa, uweze kuona mfano wa namna gani ambavyo unaweza ukachat na supplier akakupa detail muhimu za hiyo bidhaa yako, ili kusudi unavyoenda kununua ununue kitu ukiwa unajua, ujue unanunua kwa bei gani. Okay, ujue unanunua kwa bei gani na utapata faida kiasi gani. Chukulie mfano kwa huyu hapa, hii bidhaa hizi ni viatu vya mtumba. Then alikuwa anauza kwa kilo moja, kilo moja ni US dollar kuanzia US dollar 0.80 hadi 1.85. Hii ni kulingana na kiwango unachochukua. Sawa? Ukiangalia hapa hii bidhaa nakwambia, kama unachukua kuanzia kilo 25 ndio kiwango chake cha chini, ambapo hapo utalipia kuanzia dola 1.85, lakini ili kuchukua kwa 0.80 mpaka unachukua kuanzia kilogramu 10,000. Okay? Sasa nilianza kumuuliza kilo moja ina bidhaa ina nani inaweza kuwa na pea ngapi? Okay? Kaweza kunipa majibu kwamba kwenye kilo 5, kwenye kilo 25 kuna pea 48. Okay, tukaanza kuzungumzia mambo ya logistics. Sawa. Then baada ya hapo sasa kitu unachotakiwa kukifanya baada ya kuwa umepata taarifa muhimu, kama unataka kusafirisha kupitia usafiri wa majini, muulize akwambie hiyo bidhaa yake ina CBM ngapi, cubic meter ngapi. Okay? Kama unataka labda maybe kilo 500 au unataka labda kilo 1000 kwa maana ya tani moja. Haya, hiyo tani moja inachukua nini? Inachukua cubic meter ngapi? Sawa. Then baada ya hapo sasa ukishapata hiyo ni cubic meter ngapi, unakwenda kuwasiliana na kampuni ya usafirishaji. Kwa maana unaweza kutafuta kama unasafirisha kupitia meli, unaenda kutafuta makampuni kwa maana kama ya kuna Silent Ocean, kuna GNM Cargo, kuna Umoja Express Cargo na makampuni mengine. Kwa hiyo ni wewe utaangalia ni kampuni gani ambayo utakuwa umependa huduma zake. Kwa hiyo utaweza kutafuta hiyo kampuni ili kusudi iweze kukusafirishia. Haya ni baadhi ya makampuni ambayo yanaaminika kwa kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania. Lakini inayoaminika zaidi ni kutegemea na mtu, lakini zaidi zaidi Silent Ocean. Kama ukiniuliza ni kushauri utumie kampuni gani, nitakushauri utumie Silent Ocean. Then baada ya hapo utaweza kuwasiliana na hiyo kampuni. Gharama za kusafirisha huwa zinaanzia US dola 320 hadi US dola 600 na kitu, kulingana na aina ya bidhaa na kulingana na kampuni yenyewe. Hiyo ni kwa CBM moja, ambapo CBM moja kama na maana bidhaa ina package yake ina urefu wa let's say mita 1, upana mita 1 na kimo mita 1. Ina maana hiyo itakuwa ni sawa na CBM moja. Kwa hiyo utazidisha urefu mara kimo mara upana ili kusudi uweze kupata hiyo CBM. Kwa hiyo unakuta kama una bidhaa, yani bidhaa nyingi ambazo ni ndogo ndogo za wafanyabiashara wadogo wadogo huwa hazifiki CBM moja. Yani unaweza ukachukua hata bidhaa ambayo ni 0.005 kulingana na ukubwa wa bidhaa yako. Kwa hiyo utazidisha sasa mara hiyo dola mia ngapi ambayo utakuwa umeambiwa na huyo logistic, hiyo logistic company.
Ili kusudi uweze kuzidisha upate kwamba utatakiwa kulipia kiasi gani. Baada ya hapo, yule supplier yeye atakwambia gharama za usafiri kutoka kwake mpaka kwenye hiyo kampuni. Maana wale pale utawaambia watakupa address ya kampuni yao kwa upande wa China. Then supplier atakutumia mzigo wako, utafika pale kwenye ile kampuni na ile kampuni itasafirisha mzigo wako mpaka Tanzania. Hivyo ndivyo utakavyoweza kusafirisha mzigo wako. Cha msingi zingatia bei, angalia hiyo bei, angalia gharama za usafiri na nini. Kama bidhaa ukiona haitokulipa achana nayo, usichukue bidhaa ambayo itakuja kukuingiza hasara. Nafikiri kufikia hapo tumeelewana, na tukutane katika video nyingine. Goodbye. Kumbuka KuSUBSCRIBE, kulike na kucomment. Asante.